Siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba, ambaye kwa sasa yupo huko nchini Uingereza kwa ajili ya tour yake ya kimuziki, media tour, ambapo ameshatembea kwenye vituo mbalimbali. Lakini pia jana alianza na BBC Swahili. Yes, alikuwa anazungumza pale na kipindi cha Dira ya Dunia. Sasa katika vitu ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufunguka jana bana, ni kuhusiana yeye kutoshiriki katika tuzo za muziki Tanzania ambazo zimetolewa wiki chache zilizopita, na sio yeye tu, wasanii wote wa WCB hawakushiriki katika tuzo hizo. Sasa Diamond Platnumz ametoa sababu ya kwamba sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye kutoshiriki katika tuzo hizo kwa sababu anaona kama vile kwa kipindi ambacho kilipelekea tuzo kusimama zilitokana na yeye kutofanyiwa fair, hivyo tuzo hizo zilisimama baada ya kumnyima baadhi ya tuzo ambazo alitakiwa kushinda. So waandaaji wa tuzo waliomba radhi, lakini pia wakaamua kusitisha hilo swala mpaka wadhamini wakajitoa katika tuzo hizo. Unaweza kumsikiliza hapa then tuendelee na story yetu.
Wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, walipewa akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza, nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake.
Yes, huyo ndiye Diamond Platnumz alisema hivyo. Sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii watu wameibuka na kumkosoa Diamond Platnumz. Is like jamaa kama analeta ego, kama anajisikia hivi kwamba bila yeye mambo hayaendi. Watu baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, watu wamemind sana Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nisome comment za watu ambazo wameweza kucomment kwenye page mbalimbali, nikianza kwenye page yangu mimi mwenyewe hapa ya Rick Media. Kuna mtu amecomment hapa anasema anaitwa QO amecomment kwamba this guy gives himself unnecessary credit. Yani kwamba huyu mshikaji bana anajipa sifa ambazo hata hastahili, yani sifa ambazo wala sio za lazima. Mwingine anaitwa Naimana amepita amecomment kwamba hapa naanza kumuelewa mzee Yusufu sasa, kwamba Sadala ana roho ya kichawi, anataka kila kitu apewe yeye. Wewe nani? Kwa muziki gani mpaka wewe ni hivyo tu, ushajitengenezea watu wengi, hata ukicheka utapata views wengi tu, ila kwa kuimba bado. Povu la shabiki hulo. Lakini pia anaitwa Mu Genius amepita amecomment, mshamba akajifunze kwa Wizkid kwenye tuzo ya Grammy mwaka huu, kwa hiyo na yeye ajitoe. Umeona bana? Comment ya shabiki mwingine anasema kwamba Domo bana na sifa zake za ajabu ajabu, kapita kacha neno fulani la kimeusho hapa kidogo hatuwezi kulisoma. Comment nyingine anasema kwamba pumba kabisa. Shabiki mwingine anaitwa Mlukite amepita amecomment kwamba kana matatizo hako kadomo. Hivi unakwenda zako media tour nchi za watu unaongea kama huo kweli? Unaongea kitu kama hicho bana, umeenda kwenye tour kwenye media za watu afu unaongea vitu kama hivyo, sio sawa. Jamaa anaitwa Tiga Dami amepita amecomment, huyu jamaa mkuda sana, sasa hivi kachuja, hataki kukubali kinachombeba kwa sasa ni media yake tu, atulie. Shabiki huyo bana, povu limekuwa jingi sana. Mwingine anaitwa Messi Abu amepita amecomment hapa, okay, TZ people are just something easy, the guy is full of himself, akika emoji za kucheka. Umeelewa? Mwingine amepita amecomment hapa, Seremani amepita amecomment kwamba nenda huko, wewe unajikuta nani kwani? Da, si hatutaki ngedele, sisi hatutaki ngedele wewe. Hizi ni comment za mashabiki. Watu design kama umemind sana Diamond Platnumz baada ya kuongea kauli kama hiyo kwamba tuzo za Tanzania zilisitishwa kwa sababu yeye hakupewa tuzo ambazo alistahili kupewa kwenye msimu wa mwisho ambao ilisababisha tuzo kusimama kwa zaidi ya miaka 7. Comment nyingine anaitwa TD4 amepita amecomment, huyu mwana anajisikia sana. Ukiuliza watu wengi wasiomsupport kitaa, sababu ni kujisikia kwake.
Kwamba watu wengi bwana hawamsapoti kwa sababu ya kujisikia kwake. Huyu shabiki anadai kwamba Diamond Platnumz anajisikia sana. Mwingine anaitwa Milos Sports amepita amecomment, atoke zake hapa akadanganya wengine, okay? Kama na yeye saizi zimefanyika kwa sababu ya nani? Mbona akajitoa na zimeendelea? Liongo sana. Shabiki huyu bana ametoa povu lake bwana. Mwingine anaitwa It Can Be amepita amecomment hapa, watu walitaka aongee wanavyotaka wao, ni ngumu kumfurahisha kila mtu au kumridhisha kila mtu, tafuteni pesa msije kuwa wachawi. Huyu sasa yupo upande wa Diamond Platnumz, yeye anasema kwamba watu walitarajia kuona Diamond Platnumz aongee kwa namna ambavyo wao wanataka Diamond aongee, lakini sivyo ambavyo Diamond Platnumz amefanya. Huyu anaitwa Lisa Ree amepita amecomment, jamani jamani comment za mashabiki. Huyu anaitwa Jose Doze amecomment kwamba sema mwana itabidi ajiulize sana, kwa nini haujui kuimba live? Na kama haujui kwa nini usipambane ujue kuimba live ikiwa wewe ni mpambanaji mzuri wa usanii wako. Kwamba huyu shabiki anasema kwamba Diamond Platnumz hajui kuimba live. Mwingine anaitwa mtu wa hehe amepita amecomment, huyu kijana asaidiwe, looks like he is ignorant and sick. Bana. Comment ya shabiki anakuambia kwamba Diamond Platnumz anatakiwa asaidiwe kwa sababu anaonekana kama mtu ambaye anaumwa. Of course Diamond Platnumz jana ameongea vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake kwa ujumla, kuhusiana na tuzo amezungumza pia, lakini pia amezungumza issue nzima ya mama yake mzazi kumchagulia mwanamke, na amesema kwamba sio kweli kwa rika ambalo amefikia yeye hawezi kuchaguliwa mke na mama yake, na hivyo akifika muda ataoa, na ameona kama ni muda kabisa stahili muda stahiki kabisa wa yeye kuoa. Amezungumza vitu vingi sana, vingi vingi sana Diamond Platnumz amezungumza. Of course Diamond mpaka sasa yupo nchini Uingereza katika mwendelezo wa tour yake ya 4 Media Tour, ambapo ameshatembea BBC, lakini pia amefanya interview na moja kati ya kituo kingine cha utangazaji, amefanya nacho interview huko na anafunguka mengi zaidi. Lakini all in all Diamond Platnumz ameenda huko kwa ajili ya kutangaza muziki wa Bongo Flava. Tukiachilia mbali haya mambo ambayo mashabiki wana claim kwenye mitandao, Diamond Platnumz yupo huko kwa ajili ya kutangaza muziki wa Bongo Flava. Tukubali tukatae, yote kwa sababu anachokipigania yeye, mwisho wa siku Tanzania inasimama kwenye bendera ya muziki. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.